Jaffa, Jaffa, Jaffa ilale, ukimwona Chipuka salamu kwake, ukifika Thika salamu kwao, ukimwona Njirongo salamu kwake, Kenya Obuleko salamu kwake, ukikutana
Safi balozi, anaitwa Jaffa. Ukimwona huyo Kifoto, ukimwona huyo Ojimbi, salamu kwake. Mimi pia salamu kwangu kutoka kwa watu wengi tu sana. Mimi pia nakusalimia vipi mtazamaji wangu, ikiwa ni siku njema sana, tarehe 3 mwezi ni wa 11 mwaka wa 2025. Mambo tu imefanyika nyingi sana, mambo inazidi kufanyika, lakini zote 9 10 ni kwamba kama uko buheri wa afya, shukuru Mwenyezi Mungu pale kwa sababu hiyo ndio zawadi nambari moja katika hii dunia ya Mwenyezi Mungu. Kule Tanzania naona mama tu ashakula muma pale, ashaapishwa pale huyu mama Samia Suluhu Hassan. Suluhu Hassan. Na umejua inasemekana kwamba it will be a no public. Hata hii watu wenye walimpigia kura milioni 32, how can you do a swearing in ceremony bila wafuasi wako 32 million kukushuhudia pale na kukushangilia? Tanzania's president-elect Samia Suluhu Hassan is said to be sworn today in Dodoma. Dodoma umejua ni administrative capital ya nchi ya Tanzania. Kitambo ilikuwa Dar es Salaam, wakasema ya kwamba Dar es Salaam is not balanced. Haiko kwa center of the nation, so wakafanya adjustment pale, wakaleta administrative city, sasa ni Dodoma. This comes after she was declared winner of the controversial. Mi nimekwama hapo kwa controversial elections. Ha? Kweli ilikuwa controversial na inasemekana kwamba wa TZ wamekufa zaidi ya 1,000. Zaidi ya watu 1,000 wameaga dunia pale, most of them young people. Most of them young people. Is this good? Hii ceremony tunaambia kwamba itafanywa katika uwanja wa kijeshi na umma, no members of the public allowed to attend. Sasa hiyo ni kuswear in president ama ni kuswear in village elder? Eh? Unaswear aje president? Ndio nakuambia kwamba mahali tuko kama Jamhuri ya Kenya, TZ wako 100 years behind us. We lead, others follow. Eh? We lead, others follow. Hmm? Na rais wa Kenya pia saa moja iliyopita ametuma risala zake za pongezi kwa mama Her Excellency Suluhu Samia Hassan. Eh? Kenya's President William Ruto has congratulated Tanzania's President-elect Samia Suluhu on her 98 point percent victory. Eh? Ruto urges Tanzanians to uphold peace and to uphold the rule of the law. Eh? Emphasizing the importance of dialogue and tolerance among political actors. He reaffirms Kenya's commitment to strengthening ties with Tanzania and advancing regional cooperation within the East African Community.
Huyo ni rais wa Jamhuri wa Kenya pale akipongeza Suluhu Hassan, nani? Suluhu Hassan Samia. Ehe. Na inamaanisha kwamba rais kama ashapongeza, Wakenya pia wamepongeza. Umejua rais ndio diplomat number one ya Jamhuri ya Kenya. So diplomat number one decision wamemake inafunga Wakenya wote. Boss ya polisi wa Tanzania anasema ya kwamba watu wasiokuwa raia wa TZ wameingia humo nchini kwa njia zisizo rasmi kwa nia ya kufanya uhalifu na vurugu. Boss wa nani? Boss wa polisi. Eh? Polisi kule TZ amesema kwamba watu wasiokuwa nini wameambia huko with an intention ya kuvuruga amani kule TZ. Huyo ni mkubwa wa polisi.
Jeshi la Polisi Tanzania limepata taarifa za watu ambao sio raia wa Tanzania kuwa wameingia nchini kwa njia zisizo rasmi kwa nia ya kufanya uhalifu ikiwepo vurugu. Watu hao wanajifanya kuwa wanafanya shughuli mbalimbali ikiwepo bodaboda. Taarifa zinasema watu hao wapo katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Songwe na mikoa mingineyo. Wakati jeshi la polisi linaendelea kuwafuatilia ili kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria, mwananchi yeyote ambaye amempangisha au anaishi na raia yeyote wa kigeni asiyefahamika na anafanya shughuli gani na mienendo yake ni ya kutia mashaka, atoe taarifa haraka sana kwa viongozi wa serikali za mitaa, wakuu wa vituo vya polisi, wakuu wa polisi wa wilaya, makamanda wa polisi mikoa, au atoe taarifa kwa kupiga simu kupitia namba 0699 998899. Asipotoa taarifa na watu hao wakikutwa nyumbani kwake au kwenye biashara yake, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Jeshi la Polisi linaendelea kuwahakikishia wananchi kuwa kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaendelea kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa salama na lenye amani. Jeshi la Polisi Tanzania limepata taarifa.
Balozi, hivyo ndio vile mkuu wa polisi kule Tanzania amesema ya kwamba hao watu wanaingia huku kwa mabodaboda na kadhalika, wakipatikana katika manyumbani mwako, wakipatikana katika biashara yako, basi uko na kesi ya kujibu, uko na kesi ya kujibu. Bei ya ploti kule Nairobi pia inazidi kupanda sana. Land prices in Nairobi top areas are rising so fast. So owning a piece of land in Nairobi has become so expensive. Huh? So expensive. Huh? Spring Valley imepanda na 13%, eh? Na sahii inacheza karibu 306 million. Upper Hill imepanda na 9.6 to 10%. Hii inagonga nusu milioni, 5 point something million, 500,000 kuendelea huko. Westlands, so parts tu Nairobi tu imekuwa shamba, imekuwa dhahabu. Upper Hill, Westlands, Parklands, Kilimani, Muthangari, Riverside, Kileleshwa, Spring Valley, Lavington, Gigiri, Muthaiga, Nyari, Loresho, Kitisuru, Runda, Ridgeways, Lang'ata, Karen. Overall, Upper Hill, Westlands, Parklands, Kilimani na Muthangari wako na prices yenye nazidi milioni 400. Imagine milioni 400. So kufanya mambo ya kupata shamba mjini Nairobi ama jijini Nairobi sahii ni kizungumkuti, lakini there are people with money. Homa Bay Governor Gladys Wanga ameschedule memorial service ya hayati Raila Amolo Odinga kule Homa Bay this Wednesday tarehe 5, na anasema ya kwamba watu wa Homa Bay na Migori hawakuwa na nafasi ya kumwona huyu mfalme, huyu kiongozi wao. Na watu tu wanapigwa na wasiwasi kwa sababu ukiona hivyo pesa yenye itatumika pale, by the way, si shilingi milioni 2, ni pesa. Kule Elgeyo Marakwet mambo si poa sana, kwa sababu nakuta ya kwamba landslide nyingine imetokea tena na inaripotiwa kwamba katika Kibendo area, Keiyo North, Elgeyo Marakwet County, Red Cross wanasema ya kwamba landslide ingine imetokea, na umejua ile ingine bado iliua watu zaidi ya 15 na utafutiaji wa mili nyingine inaendelea, lakini there's another one that has occurred. Marakwet Governor Wesley Rotich ame confirm hii incident around midnight ya kuamkia leo. Imagine unalala usiku na ndio hiyo landslide inaenda na nyumba ukiwa ndani. It is not a very good experience. Na vile ukitembea kule Elgeyo Marakwet, my friend, people live in valleys, people live in top hills, people live in corridors. So ni topography ya hapo jamani. Na umejua the tree cover is not very good. Zile the kind of miti yenye iko huko, the roots don't go deep. That means mchanga hakuna kitu inaishikilia. Umejua siri ni kwamba miti kama iko na deep roots, then mchanga haitembei. What unfortunate event. We empathize na watu wa Elgeyo Marakwet kama 89.2 FM, and the government naona wamesway in, wamefall in, na the rescue missions zinaendelea pale. These are move in the right direction. Eh? Heavy rainfall inakuwa experience katika hiyo maeneo ya North Rift, so wenye wanaendesha magari huko, mapikipiki, wenye wako kwa miguu, wenye muko katika maboma, make sure you take care because one life lost is so painful for the nation Kenya. So let's take care of such a thing, eh? Hapo jana kulikuwa na mdahalo, tuseme tu ni interview na ODM leader Oburu Oginga. Oburu Oginga. By the way, balozi, si Oburu Odinga, ni Oburu Oginga. Oburu Oginga Odinga. Oburu Oginga Odinga. Hapo jana amesema ya kwamba Edwin Sifuna akicommunicate, hiyo ndio position kamili ya chama cha ODM. Na amesema ya kwamba Sifuna is doing a very good job katika chama cha ODM. As ODM marks 20 years, wamepoteza pia kiongozi wao. Oburu is there as the new leader. Let's wait the way things will unfold in the coming weeks as we continue. Nature is also taking its course and this is not very good. Kule Naivasha katika estate inaitwa Kihoto, kuna Lake Naivasha, ziwa Naivasha imepanua kingo zake pale na imehamisha wananchi tu wengi wengi wengi. This devastating rainfall and the floods caused by the rising water levels of Lake Naivasha sasa ime spill over na imeingia kwa estate inayoitwa Kihoto, na thousands of residents wamekuwa stranded pale, na hapo jana unakuta ya kwamba the situation is getting worse. So Her Excellency Bi Susan Kihika, department yako ya disaster management, they should fall in na Kenya Red Cross Society wahakikisha ya kwamba wananchi hawajashikwa na magonjwa pale ya bilharzia, ya dysentery, ya diarrhea, ya skin diseases, not forgetting that it is school going dates, ni school going time, so watoto vitabu vyao, mabegi, mavyombo vyao vya shule imeharibiwa pale. I'm sure Sahii kuna shule moja, mbili, tatu pia imepatwa na janga kama hili. So yet the governor of Nakuru has failed to respond despite allocating 600 million for emergencies. 600 million yenye county government iliallocate ya emergencies. Emergency ndio hii imetokea Kihoto, Naivasha. So county government, hii ni news yenye inatakana, ukiangalia mitandao, it is not very good, kwa sababu maji imefika kwa magoti ya watu, depending na kimo ya mtu, watu wengi hata inaweza wameza. Naona manyumba hapa hata karibu ingie kwa roof. So this thing we cannot keep quiet and it is called a humanitarian crisis. Na hii kitu haijafanyika overnight. Hii kitu imekuwa maji ya ziwa inakuja hapo pole pole, pole pole, pole pole. Haijakuwa abrupt occurrence eti overnight kama hii ya landslide ya Elgeyo Marakwet. Hapana, hii ni pole pole. Where is the money for 600 million ya emergencies? Nakuru hapa ni ndogo, haitakani humanitarian response kitu kidogo kama hii eti tunangojea national government. County ingekuwa kwa site hapo, isha evacuate watu kadhaa hapo. So hii ni yenye inajiri and it is getting worse. It is getting worse. Haitakani eti wakati watu watakuwa wamepoteza maisha ndio county government inafika hapo eti kwa fujo. Naona punda inahamisha watu na mikokoteni. Hapana, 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 hapana. Na umejua wawekezaji in terms of landlords wenye wamejenga huku pia, that's another crisis, kwa sababu mtu analipa loan pale, mtu analipa loan. Naona Holy Ghost Prayer Center is one of the areas. Naona Holy Ghost Prayer Center and Church imemezwa. Na umejua imekuja pia na hyacinth, ile water weed, na the situation is not very good. So let's respond, humanitarian agencies, makanisa, watu wanaumia pale. Watu wanaumia pale, so let's fall in very fast tuokoe maisha pale katika Kihoto Estate kule Naivasha. Severe humanitarian crisis is unfolding in this estate. Thousands of low income residents trapped in the ongoing floods. Families tu wengi sana are unable to move to safer areas due to high rental cost, kwa sababu kwa hiyo manyumba inatakana wa move into, wanaambiwa ya kwamba lipa deposit ya miezi 2, lipa deposit ya mwezi moja na ulipe pia rent ya hiyo mwezi. Sasa hawa wametoka kwa Kihoto yenye tunasema ni slum area, watapata hiyo pesa wapi? Ndiposa tunasema disaster department ya county government, ile pesa yenye mlitenga ya emergency, kazi yake mojawapo ndio hii imefika. So respond. Hii si jambo ya tafadhali, hii ni mambo ya immediately. It is a humanitarian crisis. I know Her Excellency is now holding a crisis meeting to respond. We want this message to go very fast, na by saa 6 hapo, saa 6 na nusu, saa 7 hapo, tupate county government kauli yenu ni nini kwa swala hili, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba watu hawezi lipa these deposits required by landlords, leaving them exposed to worsening conditions that have persisted for 4 months now. So haijaanza jana. County government, where are you? National government, where are you? The situation on the ground is dire, with residents facing multiple threatening dangers, vile nimesema hapo awali, kama hippopotamus attacks, kuvamiwa na viboko kutoka kwa Lake Naivasha pale, waterborne diseases kama dysentery, kama diarrhea, kama bilharzia na kadhalika. Malaria usi count out. Snake infestations, manyoka umejua inatoka na maji kutoka kwa huko lake, kwa sababu umejua manyoka inaishi kwa maji na kwa misitu, na floods zimekuja na hao, and at the risk of electrocution, kwa sababu maji na stima haipelekani. Kwa sababu power lines zimekuwa submerged pale. Na hizi vitu nimenarrate pale, what are we still waiting for? What are we still waiting for? Watoto, wazee, wenye wako na ulemavu, wamama wamekuwa hit the hardest. Kuna mashule zimefungwa pia.
Na access to vitu basic kama vyakula na maji safi imekuwa hampered seriously. County Disaster Management Fund, Governor Her Excellency Susan Kihika, eh? Where are you? Where are you? Families wanamezwa na maji pale, eh? Ni humanitarian crisis, eh? The county leadership, have you looked the other way? Hii kitu si eti imeanza jana, inaitwa Kihoto catastrophe. Leadership ya county, muko wapi? Eh? Political affiliations, muko wapi? Wapi vyama? Wapi vyama? Wapi vyama? Wapi vyama? Wapi vyama vya kisiasa? Eh? Where are you? Kwa sababu immediate action is urgently needed to provide relief and prevent further losses. This is so bad, this is so painful. We can't wait any longer to make this thing come to an end. Balozi wangu, nini itaonyesha kwamba umemature katika, tukiwachana na hizo za Kihoto, nini itamaanisha kwamba, nini itaonyesha kwamba wewe umemature katika maisha yako ya kila siku? Kila siku, what will show you've matured, eh? Hmm? Eh? Maturity tips katika maisha, tuguzie guzie. Eh? Haitakikani, balozi, eti umekuwa kwa kimo, umekuwa kwa miaka, umekuwa kwa masomo, umekuwa kwa imani, umekuwa kwa nini, lakini eh? Watu wanasema huyo ni kweli ni mtu mzima ameongea hapo, huyo ni mtu mzima ameongea hapo, huyo ni mtu mzima anafanya mambo kama hizo. An elder man, eh? Hawa wanaitwa masugar daddy. Eti una sugar daddy nani? Watoto wa shule, toka huko, eh? So signs of emotional maturity, emotional maturity. Kuna vitu utaona na uta react, na huyu mtu atakuwa anafikiria before aongee. Huyo ni nani ameongea hivyo? So bad, so bad, so bad. Hmm? Kwa kawaida ni vyema, ni kawaida mtu kukasirika, kuwa na huzuni, kuwa na kitu haiendelee maishani mwake vizuri sana. For example, sasa watu wa Kihoto huko, but don't let emotions control you. Eh? Ukikosea mtu, apologize. We pia mtu akifanya apology, accept. Eh? Apologize when wrong. It takes strength, not weakness, to admit mistakes. If you wrong somebody, sema pole, apologize. If somebody has wronged you na amesema pole, we pia accept pole yake. Eh? Pia uwe mtu wa kusamehe na kuendelea na maisha. Kuhold grudges inakuumiza tu zaidi. By the way, mtu akikuomba pole, yeye ameheal na ameendelea, we bado kama umeshikilia, shauri yako, we ndio utakuwa unazidi pale kuumia nafsi zako pale. Mtu amesema pole, forgive and move on. Holding grudges only hurts you. Hmm? Na pia hata kama kuna pressure namna gani, nini itaonyesha kwamba emotionally you are mature, you are capable of maintaining calm, unabaki tulivu hata kama pressure iko namna gani. Maturity is shown in how you handle tough moments. Tough moments katika maisha ni nini? Tough moments, balozi wangu, umefiwa pale, mtoto amefukuzwa shule pale, auctioneers wamekuandikia barua pale, uko na case court pale, ndoa inaenda kizemnege pale, mahusiano si mzuri pale, kuna tu mambo inakuembarrass pale, mambo si mzuri. Zote tisa itaonyesha emotional maturity kama una control your reactions, kama una accept your emotions, kama una apologize when wronged, kama una forgive and moving on wakati mambo si nzuri, na kama you are capable ya kubaki tulivu wakati mambo si mazuri sana. Mental maturity, maturity ya kiakili inaonyeshwa kivipi? Una think long term. Hmm? Kuthink long term, unafikiria long term, Unaweza panga mikakati yako miaka 3 zijazo, miaka 2 ijayo, mwaka moja inayokuja, unaweza panga mambo yako pale. Don't make decisions based on short term feelings or benefits. Eti hii inaisha leo, hii lazima iishe leo. Ukiona mtu ameanza kuongea hivyo, pole pole umuondokee. Those are indicators of mental immaturity. Hii lazima leo, lazima unitambue, leo lazima unitambue na kushout shout around. Those are signs of mental immaturity. So mental maturity ina dictate kwamba lazima ufikirie long term, usimake decisions tu short term depending na feelings zako, eti vile una feel ndio vile una make decisions. Hapana. Na kama kuna kitu haiendelee vizuri, wewe tafuta kuelewa na usiargue. Seek understanding, not argument. Mature people listen more than they speak. Mature people listen more than they speak. Ukiona mtu anaongea sana, anaongea sana, unamweleza kitu anakuambia mimi vile nimeamua, nimeamua, leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Hizo ni signs of mental immaturity. Accept criticism gracefully. Ukikosolewa kubali kwa njia ifayo na move on. Jifunze kukubali. Usiwe mtu defensive tu sana, eti leo utanitambua, hapa ni kwetu, siondoki, sijui nini nini nini, ulinipata hapa, sijui hapa mahali pa kazi, mi nimekuwa hapa miaka 6 7, wewe umetua umeajiriwa juzi tu, unaniambia nini? Accept criticism gratefully, gracefully and move on. Keep learning, eh? Wisdom grows with curiosity and humility. Jifunze kila kitu kipya with each coming day na uwajibike pale. Kwa Kiingereza tunasema take responsibility. No blaming others or playing victim. Take responsibility. Social maturity on the other hand, balozi wangu, inaonyesha kwamba unaheshimu opinions ya wengine even when they disagree with your opinions. Respect each other's opinion. Even in a football match, it is not you mwenye eti kila saa lazima uscore. Pitisha ball. Pitisha ball hata leo midfielder score. Si lazima eti striker ndiye score. Hata midfielder anaweza score. So heshimu pia opinions za wengine na uwe dependable. Keep your word and be trustworthy. Keep your word. Usiwe kimbelembele mwenye you are not dependable. We ni muongo, we ni baradhuli, we you cannot, huwezi tegemewa. Ushaona hata kwa football match wanasema huyu ni kiungo wa kutegemea. Huyu ni kwa kutegemewa. Kama ana flank number 7 ako sawa. Kama ana flank number 11 ako sawa left. So mambo kama hii, if we put into context, uwe dependable pale. Keep your word, be trustworthy. Maintain boundaries. We lazima ujue mpaka hapa, hii ni mipaka. Mambo ya kuwatch mavideo kwa nyumba ya mtu mpaka saa 5 ya usiku, hapana. Hata kama we ni social namna gani, sasa hiyo si social maturity. Ujue hapo hiyo nyumba watu wanataka kulala. Hata kama ni ball unataka kuwatch, utapewa results kesho, enda lala, wachia wenye nyumba. Mambo ya kwenda kwa watu very early in the morning na si emergency, emotional maturity. Enda wakati wamepiga deki, at least chai imeiva saa 3 saa 4 hapo, not very early unless ni emergency. Emotional, inaitwa social maturity. Maintain boundaries. Know when you say no and respect each other's limit. Mahali mapua yako inaanza, haki zangu zina cease kuexist hapo. Where my nose begins, your enjoyment of your human rights stops there. Usilete vidole yako kwa mapua yangu. Hiyo sasa unanikiuka haki. Communicate honestly but kindly. Speak truth with love. Na tunaambiwa kwamba Kuwa mtu wa ukweli na ukweli itakuweka huru. Kama we ni mtu uko na umejua muoga ni muongo. Muoga, mtu muoga ndio muongo. So usiwe muoga. Ukiwa muogo, ukiwa muongo, ukiwa na uoga utakuwa na uongo because you are trying to please everybody. Sasa Ojimbi nitamwambia nini? Usha fake story hapo. Na umejua mimi nimeshika, huyo ni Mr. X ameniambia na nimeshika maneno yako. Kumbe you are not trustworthy. Kumbe you are not trustworthy. So you are not communicating honestly and kindly. Avoid gossip and negativity. Hii mambo ya moshene imezamisha boma. Moshene hata imezamisha biashara kubwa kubwa. Na watu tu wanasema, umejua once upon a time hii building ilikuwa na wholesale. Na wholesale iliangushwa na moshene. Mature people uplift others, not tear them down. Ukiwa mtu mature, you don't tear others down, you uplift people. Ukiona mtu yeye anararua watu raruraru, that means this person is not emotionally mature. Is not socially mature. Is not mentally mature. So let's take care, tusirarue watu, let's maintain personal growth habits yenye inatakana tu kuinzane nayo. Oh, lazima tuhakikishe ya kwamba umejisharpen kila siku, na pia uspend time peke yako tu kila siku. Chukua tu kama dakika 20, kae tu peke yako, let nature speak with you pole pole tu, pole pole tu. Tukifanya hivyo mambo itakuwa nzuri sana. Balozi, keep it 89.2 FM. Mambo indatu inazidi tu kujiri katika taifa la Kenya na mataifa ya majirani. So we keep you posted vile zinazidi kujiri, lakini zote 9 10 ni kwamba we are doing well each and every coming day. So wacha tusikie muziki moja hapa, muziki Bana be Cameroon, na Sam Mangwana, Bana ba Cameroon, Sam Mangwana inaenda hivi. Kitu safi sana, Sam Mangwana, Bana ba Cameroon.
Mes chers amis, ma musique est faite pour vous prêcher la vérité dans l'amour. Et sur ce, je m'en vais vous dire qu'en s'aimant les uns les autres, on finira un jour par se comprendre pour pouvoir vivre en paix. C'est pourquoi ma tournée au Cameroun m'a inspiré et j'ai pu sentir l'accueil des mélomanes et mes amis les journalistes, combien l'amour réunit les hommes. Je remercie le Cameroun de m'avoir inspiré.
Safi balozi. Pia katika security tips tunaambiwa kwamba kuwa mtu mnyenyekevu, remain humble, remain humble pale ni jambo ya muhimu sana. Remain humble, na uwe mtu humble, stay humble, ni jambo muhimu sana. Stay humble. Confidence is great but humility keeps you grounded. Unyenyekevu ni jambo muhimu sana. Mature people, watu wenye wako mature, know where there is always more to learn. Usiwe tu we ni I know it all. Na ujue ya kwamba umevalue nini, we una value nini? We una value nini? Define what matters to you, balozi wangu. Kuna watu wenye wana value honesty, kusema tu ukweli. Kuna mtu ukimdanganya, the trust is gone, my friend, you are done. Ajifunze tu, alearn tu eti Ojimbi amenidanganya, Ojimbi is not honest. That hiyo mahusiano yenu, iwe ni ya biashara, iwe ni ya kifamilia, iwe ya ndoa, iwe ni gani, imeisha. Kuna watu wana value honesty, kuna watu wana value family, kuna watu wana value growth to growth to. Last year alikuwa amewekeza mpaka hii level, this year ako hii level. Kuna watu wana value peace, so understand people. And your way is not always other people's way. Ndiposa hata katika taifa, hata katika county, hata katika level ya any institution kuna sheria zake pale. So hizi sheria ndio ina guide watu, kwa sababu kama hakungekuwa na sheria, jamani, imagine barabara hizi zetu hakungekuwa na sheria za traffic. Imagine hii gari inatoka huku inaingia huku, huyu mtu ametoka huku, confusion. So watu were there to sheria, let's stick to the law. Kuna watu tu chenye mtu ana value, respect that. Na achilia value zako iguide decision zako. Don't succumb to hii vitu inaitwa peer pressure ama mambo ya impulse. Ndiposa hata kiuchumi ama basically tukisoma mambo ya business, unaambiwa kwamba kuna ile buying inaitwa impulse buying. Yaani wewe umeenda tu ma window shopping pale, uko na 10K kwa mfuko, my friend, in 2 hours time umenunua vitu ya 7,000 hukupanga. Umevalue nini? Are you mature? Ama unanunua tu because mama so and so ako nayo, because baba so and so ako nayo, because ulinunua uliona mtoto ya so and so ako nayo. Remain steadfast, remain mature, know what you value and stick by it. Na nimekuambia kwamba balozi, kuwa na unyenyekevu. Kuwa mtu humble kama njiwa, muhumble kabisa. Kuwa mtu humble na uwe na subira, usiwe mtu. Maturity dictates a lot of patience, a lot of patience. Subira kwa wingi sana, subira kwa wingi sana. Don't rush outcomes. Ili ufurahishe watu, ili utimize malengo yako mapema, ili ufurahishe maisha yako. Hapana, be patient. Subira inaonyesha kwamba uko na trust, uko na umeamini hiyo process. Na nilikuambia kwamba ujue wakati unasema no iwe no na yes iwe yes. Na heshimu mipaka za watu. Heshimu tu mipaka za watu. Mipaka za watu. Ujue hii ni ndoa ya mtu na move mpaka hapa. Hii ni ofisi ya mtu mpaka hapa. Hii ni masuala ya church mpaka hapa. Hii ni private life ya mtu mpaka hapa. Hii ni biashara ya mtu, niende tu dakika 5 6 ninunue kitu nitoke. Usiweke hapo ndio iwe deni ya masengenyo. So elewa mipaka. Understand na maintain healthy boundaries. Mipaka lazima iwe healthy. Kama una mipaka hiyo mahusiano then si mature. Mipaka inaonyesha kwamba uko na heshima, unajiheshimu na you are self aware. Umejua kuna kitu inaitwa self awareness. Huyu kweli anajielewa. Ushasikia watu wakisema huyu hajielewi. Huyu hajielewi. Wewe uko tu sawa, lakini watu wanacheza we, wanasema wewe ni chizi. Inamaanisha wewe hujielewi. So that means mahusiano yako haina mipaka ile tunaita mipaka healthy. Na pia Soma. Kama wewe ni mtu unajua kusoma, soma. Kama mtu unajua jifunze kitu kipya kila saa. Learn bwana, learn. Don't stop there. Madam learn, baba learn, kijana learn, msichana learn, learn, jifunze ama watu watakuovertake pale. If most of the time you take, wewe tu uko kwa mitandao, wewe kazi yako ni kulike post za watu. Hiyo post una like, mtu ndiye alikaa chini akaiconstruct. So we pia can you come up with something, a page whereby unapeana opinion zako na watu wanakufollow pale, watu wanakulike pale. Usiwe tu mtu wa kulike kila mtu, we ni kulike na kucomment na kushare tu vitu za watu. Wapi zako pia? We ukiweka zako ni fujo. Haina well research, so haina wewe. Expose yourself to new experiences. Accept feedback wakati watu wamekupea feedback. Ndiposa the more you learn, the more you grow even academically. Ndiposa unakuta ya kwamba hata kuna paper, thesis inakuwa defended in front of lecturers, in front of doctors na maprofesa. You defend your thesis, you defend your project. You defend it. You defend it. So that means you keep growing. Na kuna kitu inaitwa feedback from our learned friends. Kuna kitu inaitwa feedback from people. Watu wakikupea feedback yao, accept, kwa sababu feedback inakufanya ukue. Inakufanya ukue na uone changamoto kama nafasi ya kukua na kujibetter na kuimprove. Usione wewe watu wakikupea changamoto hata kwa mkutano, wewe you don't accept no as an answer, you don't accept positive criticism. Wewe mtu akikwambia mimi nilikuwa naona hivyo, umefura, umefimba, eti mtu ako na madharau, wewe that means wewe uko emotionally immature if you don't take other people's opinions. Pia wewe you are emotionally, mentally immature. Wewe sasa ndio unajua uko immature namna gani if you don't accept feedback positively. Then that's a sign of immaturity. Immaturity. Manage your emotions. Hii nilianza nayo, fikiria before uongee. Nilianza nayo, uwajibike balozi wangu. Ukifanya hizo zote mambo itakuwa nzuri sana. Kama we ni mwanaume, jielewa. Understand your values, triggers and goals, be self-aware, ya real foundations za masculinity. Kukuwa mwanaume mature si kupiga bibi, si kupiga watoto, si kukosana na watu, hapana. Kukuwa mature kama mwanaume inakusaidia ku maisha yako uiishi consciously. Unajua hapa ni kwangu, hapa ni kwa neighbor, sasa tuhusiane hivi. Usikuwe tu mtu reactive, mtu tu reactive, hujafanya upelelezi ya jambo fulani imetokea, wewe ushalipuka pale. Hapana, that shows you are immature kwa njia moja ama nyingine. Mtu mature hata ukikuwa karibu na yeye you will feel the maturity, vile ana handle vitu utaona huyu kweli ni mature. There are people wenye ni wadogo kwa umri lakini wana mature faster. Kuna mtu ako kubwa kwa umri lakini maturity ilibaki sijui wapi. So kuwa mtu wa kureflect kila saa na stay in tune with who you are and who you are becoming. Ujielewe Ojimbi ni nani na ako wapi, ako Ojimbi ni nani na anataka kuwa nani. Ojimbi ndio uinfluence hata watu fulani positively, waseme me I want to be like so and so. Role model si tu eti aliamuka siku moja eti akakuwa role model kwa watu. Over time amebuild hiyo image, amebuild hiyo image kwa kuongea kwake, kwa kuvaa kwake. Wewe ona tu hata vile unatoka hapo kwa nyumba, are you a role model? Vile unaongea, are you a role model? Vile unafanya vitu yako, are you a role model? How do you want to speak about family issues wakati wewe mama umemweka alama ya majeraha ya pigo na makofi? How do you want to talk about kulea watoto? We watoto wako hawasomi, uwapeleki shule na shule government wame subsidize price kwa primary hapa. Ukienda ni vile tu mambo inaanza kuharibika. We want hii vitu irudi ile free and compulsory vile ilikuwa imewekwa. How do you want to be talk about issues ya moral Moral values. Wewe una morals. Wewe ndio unaenda una mess school girls around. Sahii school girls wamefunga, watu wamefuga watoto yako, watoto wao juu yako. How do you want us to say you are a role model and you are a threat to the existence of others? Eh? Eh? Control, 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 eh? Your emotions, eh? Control your reactions. Eh? Be disciplined. Eh? Mwanaume, be disciplined, eh? Take care ya mama, take care ya watoto. Najua siku hizi mama anatoka, baba anatoka, ama watu wanasaidiana pale. Know how to play your roles amidst pressure. Eh? Calmness under pressure inakuwa respect more than aggression ever will. Aggression haitakusaidia pale. Kama wewe ndi aggressive, kuna watu aggressive wanaitwa polisi na jeshi. We kama huwezi ishi na wananchi wenzako kwa amani, basi wewe utapelekwa. Kuna wenye wamesoma fujo na wanaitwa polisi. Usione polisi amenyamaza mahali, ametulia na angalia angalia, huyo amekuwa trained kudeal na arrogance. Na arrogance. Na jeshi anakuhandle pia vile unakuja. So kama we ni mtu huwezi ishi vizuri na watu, basi kuna watu wamesoma kudeal na wewe. Kwa sababu umeshinda kuishi na wananchi vizuri, basi kuna watu wamesoma kudeal na wewe. Na nguvu yako kama mwanaume si mambo eti udominate, lakini ni heshima. Maturity ni heshima. Na uwajibike pale. Usilaumu circumstances, usilaumu wazazi, usilaumu luck. Maturity inamaanisha kwamba wewe play role yako. Deal with whatever you can deal with. Chenye huwezi deal with, useme hii mpaka hapa siwezi, nataka usaidi. But do something, be doing something. Fix what you can, accept what you cannot. Usiwe tu wewe ndio unajua kila kitu, kila kitu naweza fanya. Ndiposa tulikuwa tunaambiwa specialize or you perish. Kama we ni pastor, kuwa pastor. Kama we ni mzazi, kuwa mzazi. Kama we ni business person, kuwa business person. Na umejua kuna roles zina criss cross, so lakini understand hapa sasa mimi ni huyu. Hapa sasa mimi ni mfanyibiashara Ojimbi. Hapa sasa mimi ni baba ya watoto. Hapa sasa mpaka hapa sasa mimi ni husband. Mpaka hapa sasa mimi ni brother to huyu, mimi ni sister to huyu. Mpaka hapa sasa mimi ni pia hawa ni colleagues wangu. Mpaka hapa mimi ni huyu. Jielewe at any one point, jielewe. Hata president ni president, kuna mahali anafika hiyo kofia president ameweka kando, anakuwa baba ya watoto, anakuwa bwana ya mtu, anakuwa anko ya mtu. So jielewe, hizi zote ita display aspects of maturity pale, balozi wangu. Usiwe mtu eti wewe ndio unajua kila kitu. Accept chenye uwezi, na ujue difference ni nini. Hiyo inamaanisha, inaonyesha wisdom ama hekima. Na treat women with respect and clarity. Communicate to these people called women honestly. Don't play games or manipulate women. Don't manipulate kids. Don't manipulate poor people. Don't manipulate the disabled. Disabled wasiojiweza katika jamii, they are able differently. Don't manipulate them. Wakati kuna crisis, don't manipulate people. Don't use your position to manipulate people. Treat women with respect. Don't manipulate them. Don't play games on women. Ukifanya hivyo, as a man you will be a very good man, a mature man. Respect mipaka and emotions za watu. Kuna watu, kama mimi naitwa Ojimbi. Usikuje uanze kuniita boss. At what point am I Ojimbi? At what time am I boss? Usiende uanze kuita wamama pale eti wewe. Heshimu watu. Heshimu watu Heshimu mipaka za watu. A mature man values kitu inaitwa loyalty. Mke wako heshima yenye amekupea sana ni kutoka kwao na kukubali kuja kuishi na wewe. We, mapenzi gani unataka zaidi hapo? Unataka akuchukue akuweke kwa mfuko yake, akufunge kwa shingo, akuvae kama kitambaa? Ah ah. Let's mature jamani, let's mature. A mature man values loyalty, not attention. Ukitaka tu kujua mwanaume mature, he doesn't mambo ya attention. No, tu mahali unatoka wewe ndio unataka kushine. Hizo ni signs of immaturity jamani, mwanaume. Build emotional strength. Utakuta mwanaume ameenda gym, ameunga, body iko six pack, lakini jamaa immature, akianza kuongea unashindwa huyu ni mtoto wa class 6 ama class 4. Being open and vulnerable isn't weakness, it's courage. Wazee wenzangu, be open. Kitu wezi useme Ojimbi, mi sijui kuendesha gari. Kwa nini ushike gari uende ufanye ajali, ugonge gari ya wengine? Kwa nini ushike pikipiki eti kwa sababu wanaume wengine wanaendesha pikipiki, lete hiyo pikipiki hapa ikuinue chini, ikuweke chini bure bure bure. Kitu yenye uwezi, kwa nini ushike shindano nataka kudunga mtu? Hujasomea udaktari, we si muuguzi. So build emotional strength. Be open, hii siwezi, hii naweza. Vulnerable situations si weakness, hii siwezi. Hata mtu akisema I don't have the energy, let's speak tomorrow. Kubali. Kubali. Huyu jamaa amesema tuongee kesho, sahii ana energy. Hiyo ni sign of courage. Learn to express emotions in a healthy way. Talk wakati inatakikana, ongea. Na usi explode, usi explode. Ushaona mtu mmoja mnatembea na yeye kwa barabara, yeye ana shout mpaka wenye wako side hii ya Nyayo Garden, muko huko IEBC, watu wanawaangalia. Hizo ni signs of immaturity bwana. Be conscious. Kuwa na kitu inaitwa self awareness. Where are we? Unaongea na nani? Unaongea nini? Usiwe mtu wa kushout shout tu. So don't explode. Hata kama kuna kitu ngumu, hapana explode. Seek help, tafuta usaidizi wakati inafaa. No one stands tall by ignoring their pain. Eti wewe unameza tu machungu, eti wewe ni mwanaume, eti wewe ni mwanaume. Kama unaweza enda haja ndogo, kwa nini naweza kukuzuia kulia? Napeana tu mifano. Si kulia ni kutoa machozi, huku inakuja kwa shavu. If you can cry, If you can go for a short call, Nasema short call. Nini naweza kukuzuia kulia? Kulia na kushed tears. We are human. So build emotional strength jamani. Build emotional strength. Kama umelose a loved one, lia. Kama huwezi lia ile ya sauti, express hizo emotions, machozi itoke. Hata kama unatembea huko kwa farm, it is your sign of mourning. We mourn your style. Kama ni kumourn kwako ni kuangalia tu watu vile wanafanya, we pia kuna styles of doing it. So no one stands tall by ignoring pain. Wakati kuna uchungu, we ni binadamu bwana, we ni binadamu, express uchungu yako na itakuwa a sign of healing. Lazima uwe na mission, usiwe tu mtu unaishi for the sake of it. Lazima ujue nini na kudrive na kwa nini. Na ujue mtu, ujue kufanya kazi kwa bidii. Isiwe tu unafanya kazi kwa bidii ili watu wakupongeze for status, for money, lakini huna maana pale kwa nini unafanya kazi. There are people that have been working hard. Ndiposa kuna term imekuwa called that be work smart, be work smart, work smart and don't work hard. Don't work hard. Working hard ni kwamba umefanya kazi, umevuna mahindi pale, umepata gunia 12, ukiziuza, umewacha gunia moja nyumbani watu wakule, gunia 11 umeuza, umekuja Happy Town, umekuja Happy Town, you are supposed to plow again, inatakana ulime shamba tena, Hukuacha pesa ya mbegu, hukuacha pesa ya tinga, hukuacha pesa ya harrowing, hukuacha pesa ya wafanyikazi. So you worked hard, you are working hard. So utakopa uanze kulima tena, and you had money, ukakuja ukakula hapa town 22,000 yote ikaisha. So hata mama ajui hii pesa umetumia kivipi. Na hii kitu natupeleka kwa swali lingine hapa. Kuna harvesting season ya ngano hapa Mau Narok, huko Narok Kilgoris. Majani chai ikichunwa, kuna wazee wakichuna majani chai wakilipwa bonus, meno yake yenye huwa anatibiwa tu hapa PGH Nakuru, meno jino huwa inamuuma, anaenda for maintenance hapa PGH. Wakati bonus amekuja, ameenda Nairobi, akahaya, akaenda kwa Airbnb, analipa 18,000 per day. Ameenda na 200,000. Wakati anaona ati anataka kuona vile ndege nashuka na kupanda JKIA. By the time ana realize amebaki na 50,000, meno haijapona, amewacha family na jeraha. So be on a mission. Work hard not just for money or status, but for some meaningful purpose. A mature man builds, protects and contributes. To who? To himself, to his family, to his community. Wewe kivyako, unajijenga kivipi mzee? Wewe kifamilia unawajenga kivipi? Na kijamii je? Ama wewe vitu yenye inafanyika kwa jamii husiki, watu wanaomboleza pale, you are not aware. Mtu ni mgonjwa amelazwa, eti hiyo ni yao. Sijui nini, bridge watu wanachangia pesa watayarishe wa repair bridge ya kwao pale imeharibika, imeanza kucrack, you are not part of that. Watu sijui wanafanya nini, you are not part. Au unahusika kivipi? As a mature man, build, protect and contribute to yourself, mambo ya family, mambo ya community pale. Na pia kuna hao watu wanaitwa marafiki jamani. Marafiki, ndiposa hata sisi tuko na marafiki, ndiposa tunaitwa 89.2 FM, wewe na mimi daima. Kuna watu wanaitwa marafiki. Choose your cycle wisely. Kuna ile mviringo yako ya marafiki. Surround yourself with men who push you to level up. Si ati watu tu wenye mko level moja. Wenye ukijaribu kufungua biashara pale wanakuuliza, kwani mtumba, watu wengi wanafanya kazi ya mtumba, ufungue kazi ya mtumba ya nini? Tumejua baba nani pia ameanza hii kazi ya kufuga ng'ombe last year, ng'ombe yake ikakufa. You ni prophet of doom. Ukikuta rafiki kama huyo, penya tu ye polepole, wachana na yeye, abaki hapo na hiyo stagnation yake, we songa mbele. Surround yourself with men who push you. Yes, Ojimbi, you can do it. You can do it. Umesave 20,000 next year, now save 40. Associate with friends who build you. Watu wenye wanakupea motisha pale. Real men wana sharpen each other like iron sharpens iron. Ukikuta mwenye anakukunja kunja tu ye akusharpen, wachana naye, huyo si rafiki, huyo si rafiki. So choose your cycle wisely. Cycle yako iko na watu aina gani? Na uwe patient na life mzee, uwe patient na life. Success, ukiona mtu ni successful, ukiona Ojimbi huyu mwenye anatangaza kwa redio hapa ni successful, Ojimbi ako na heshima na anajiheshimu na ako na stability kwa njia moja ama nyingine. Ilichukua time, haikukuja tu overnight. So success, respect na stability take time, ha? Si vitu tu ilikuja overnight. Unaona jamaa hapa town, ana own biashara, ako na chain stores hapa, imeandikwa pale OJ Plastics, imeandikwa pale OJ Hardware, imeandikwa upande ingine OJ Butchery, imeandikwa upande nyingine OJ Cosmetics. Haikujengwa within a day. Hiyo success, hiyo heshima ako nayo, hiyo business yake, hiyo stability ako naye, ilichukua time kubuild pale. So maturity is the ability to delay gratification. Gratification ni ile uko na shilingi 2,000 kwa account, kwa M-Pesa imeingia tu hivi. Unasema sahii ile nyama ya nguruwe imeiva. Imeiva pale kwa Mwangi. Unaenda unagonga 500 hapo pork chops na ugali ama na chips. So delay gratification kidogo. Eti mzee wewe ukipata pesa lazima ukule Tusker.
Eti lazima ukule bond 7, lazima nisiite majina, lazima uende ukule kamnywaji. Kwani delay hiyo gratification kidogo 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 kidogo. Stay consistent even when results are slow. We zidi tu, mambo itakuwa nzuri siku moja. Lead with integrity. Integrity ni uadilifu kwa Kiswahili. So weongoza na uadilifu. Kama we ni baba, unataka watoto wako wawe watu katika jamii kesho, uwaongoze na mifano, si kwa kusema tu. Kama ni kukuja home, kuja mapema, si eti unawaambia by 6 muwe hapa, we unaingia saa 5 ya usiku. Hakuna integrity hapo. Kama we ni mama, wewe ndio mama huyu ameonyesha kidole jana, leo mama huyu mwingine amekuonyesha kidole, unagonganisha watu mahali watu wanaishi, na your girls unawaambia ya kwamba maintain Christian values. Aje na wewe watu wanakuonyesha vidole, unagonganisha watu? So lead by integrity. Keep your word even when it is inconvenient. Keep your word. Hata kama ni pesa ya mtu uko nayo umedelay kulipa, umwambie nimechelewa because of 1 2 3, lakini nitakulipa. Hizo ni integrity issues, eh? Maneno yako itakuweka huru, na ufanye chenye inaitwa kitu ya haki. Do what's right, no what's easy, not what's easy or popular. Usiende na masses eti hivi ndio watu wengi wanataka. Wanataka nini? Kama uko kwa position yenye chenye unasema ita lead to integrity, wachana nayo, hata kama unabaki peke yako. Integrity inajenga power polepole pole. Na kuaminiana ile tunaitwa ya kudumu. So kuna kitu tunaita soft power. Integrity yako itakupea hii pole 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 pole. Ukiwa mtu wa haki itaonyesha tu pole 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 pole. Keep growing. Hii ni narudia tena, keep your word, keep growing. Learn, travel, read and stay curious. A mature man evolves. Last year Jimbi alikuwa hivi, this year ako hivi, next year atakuwa hivi. He doesn't stay stuck in who he is at 20. Strength plus wisdom is equal to true masculinity. Wewe wamama upande yenu, wamama mamadams upande yenu, your value isn't defined by looks, status or approval. It comes from who you are, not what others think. Wewe mama, chenye tunafikiria kukuhusu hiyo ni yetu. Who are you? Usimalize pesa ya nyumba kwa sababu lazima uende for expensive hairstyles, lazima ununue fashion. Hata kama mzee hana pesa, lazima fund looks zako, na nyumba inaumia. Watoto hawezi kula vizuri kwa sababu lazima uvae fashion. Hiyo sasa inaonyesha kuna immaturity mahali. Stop shrinking yourself to make others comfortable. Confidence, mama, ina grow when you honor your own voice and needs. Itaonyesha huyu mama kweli, huyu madam ni mature. Master your emotions as a woman. Feel deeply but don't let emotions dictate your decisions as a woman. Maturity is being able to respond, not react. Mara nyingi wamama wengi mnakuwa reactive. Jambo imekuja tu hapa, hii term mtanitambua, wamama ndio wako naye sana. Utanitambua leo. Utanitambua, toka huko. Zingine meza mwenye alikuinjure emotions, yeye atakuwa anajiuliza, kwa nini nilisema hivi kwa watu, mama nani haja react, mama nani haja react, huyu msichana haja react. Alafu kuna inakuja na kitu inaitwa reverse psychology. You speak badly about Madam Susan, ama Madam nani, Madam, niseme Madam who, Madam X, umeongea mbaya juu yake, mbaya juu yake, mbaya juu yake, hakuna reaction. Kuna kitu kwa saikolojia inaitwa reverse psychology. Hizo vitu yote inaanza kukukujia kwa ndoto usiku, unaanza kuona mama nani kwa usiku kwa ndoto. Ile vitu unaongea mbaya kumuhusu ndio inakukujia, si eti mama nani ni mbaya, hajakuenda kwa mganga. Kuna kitu kwa psychology tunaita reverse psychology. Usiinjure watu emotions, usione wamekosa kureact alafu uone ni normal, itakusumbua. So remain steadfast in terms of maturity, na itakuwa inakusaidia pale.
Inaitwa Master Your Emotions. Maturity is being able to respond, not to react. Learn to self-soothe. Ambia tu watu hata hii itapita tu. Soothe yourself. Hata hii itapita. Kama ni journaling, take a pen, write it down. Weka hapo kwa library yako. Umejua part of healing ni kuiandika chini. So and so aliniongelesha vibaya on this day na points 1 2 3 4 aliniambia. Andika date, narrate hizo points 1 2 3 4 in hyphen ama bullet form, sign hapo chini, signature weka. Itakusaidia kujiself soothe pale. Kama ni prayer, piga ka prayer pale. Piga ka prayer, kwani nini? Unajiself soothe. Kama ni ka short reflection, piga ka short reflection pale instead of relying on others to fix it. Self soothe, eh? How you feel, eh? Communicate with honesty and grace as a lady. Say what you mean clearly. Jamaa amekuapproach anataka urafiki, umwambie mimi ni bibi ya mtu. Speak it clearly, speak it calmly, speak it kindly. And never repeat it again. I'm married and I'm Mrs. So and so. Say what you mean and mean what you say. Speak clearly na kwa utulivu na kwa unyenyekevu, na usiweke tu vitu. Don't bottle things up to or expect people to read your mind. Usiweke tu huyu mtu amekuinja emotions, eh? Umenyamaza. Huyu amekuinja mahisia pale, umenyamaza. Hii vitu utakuweka kwa store pale, siku moja store itakuwa imejaa, umeanza kuziweka kwa mlango hapa, unafunga mlango haifungiki. My friend, siku moja utalipuka. Na ndiposa unakuta ya kwamba watu wengine anakunywa sumu, anajitia kitanzi, anaua watoto na later anajinyonga. This affects both men and women. So don't bottle up things. Kama ni kuspeak, it shows maturity, speak out. Kama kuna neighbor amekuinja hapo kwa plot, usinyamaze. Ongea na neighbors wengine, huyu nimemwona first time ameongea hivi nikanyamaza, second time akanyamaza, this is the third time. Tell neighbor huyu, tell neighbor huyu, tell landlord, tell plot agent, mkutano iwekwe, aeleze hapo mbele ya watu, aeleze. Utakuwa umeshame the devil, pepo itaenda kwenda, haitarudi tena. Lakini kama wewe unaweka tu vitu, watakupata, you will be their duster. Watakuwa wanapanguza hizo miguu yao na chafu yao kwako. So to be mature, communicate with honesty and grace. Don't bottle up things. Usiweke vitu. Kwa nini hata wanandoa wanapigana? Kwa sababu we mzee, mama anajiexpress pale, we umenyamaza. Mama wewe mzee anajiexpress pale, we umenyamaza. Kesho umemkosea, kesho ingine umemkosea mama. So siku moja mambo inalipuka tu, na mnaanza mnavunja ndoa kwa mambo tu ndogo ndogo yenye mngetatua kwa kuongea. Ongea. Hata kama mme spend in one bed, mtu akiamuka asubuhi, salimia mtu, mwambie umeamuka aje. Umeamuka aje. Don't bottle up things, eh? And don't go to bed na kitu kwa roho, especially mkikosana saa 10 hapo, saa 11, make sure as you go to bed, umwambie mwenzako, twende tulale, lakini mi nimekuachia, ama lala, mi nimekuachia, hiyo story ishe hapo. Ume free yeye, umemfungua na yeye pia amekufungua. Real power on women lies in emotional intelligence. Women, be emotionally intelligent. Usiwe mtu wewe ndio unasengenya bwanako na wanawake wote kwa estate. Kila mtu mambo ya kwako ndio umeanika. Be emotionally intelligent. Hao unawaambia, kama mnaambiana mambo ya makwenu, then all of you, you are not mature. You ladies, I'm addressing you. Nishamalizana men. Kama mnashare tu mambo ya makwenu hapo, mnaanika economy ya kwenu, mnaanika social life ya kwenu, mnaanika mambo ya kwenu, you, all of you, all of you, unless mna erase as part of mitigation, huwa mnasaidiana hivyo. Lakini kama mkitoka mkutano, hiyo saloon, mtu akitokaga lazima aende bwana yake Wakosane wapigane kwa maneno na physically, then hiyo si saloon, hiyo si saloon. Hiyo si saloon ya kushuka nywele. So real power lies in emotional intelligence. Mama, kama kuna saloon mnaenda tu kuvunja manyumba zenu, basi hiyo si saloon tena, hiyo ni manipulation. Na pia select mipaka yenu vizuri. Say no doesn't make you mean, it makes you wise. Maturity is knowing when you walk away from people, situations that drain your peace. Kama kuna mahali, kama kuna urafiki haikupei amani, kuna mtu pale, mama mwenzako, rafiki yako, workmate wako, uwe nani, ukitoka kwake unasikia una amani. Una amani. Ukitoka kwake wewe unaona tu bwana wako anaanza kuwa burukenge. Bwana wako, ukitoka kwa huyu bwana wako unaanza kuona umbwa. Huyu mama mwenye ukitoka kwake, huyu rafiki yako, be a man or a woman, wewe mama, I'm addressing you, ukitoka kwa huyo unaanza kuona bwana wako kama umbwa, kama burukenge, kama mjinga. Hiyo si urafiki. Kata hiyo mahusiano mara moja. Hata kama anakupea nini, ataharibu kwako. Na utabaki hapo, yeye akiendelea na kwake. So set and protect your boundaries. Na hapa tunaongea si mipaka ya ukuta, mipaka hii ni social walls. They are self respect. Self respect, hizi software walls. Heshima, kujiheshimu, kuheshimu wengine, kujua wakati unaongea, kujui kuchunga saa, kujui hiyo ndio tunaongea hapo. Hizo ndio mipaka ninaongea hapa, si mipaka ya ukuta kama ya Jericho yenye ililipuliwa na Joshua na Wanaisraeli. Hapana, not the physical wall. Have a purpose beyond appearance. Take pride in your mind, talents and ambitions. We mama, build life that excites you. Jenga career yako, jenga business yako, jenga hobbies zako, jenga passion zako. A mature woman doesn't chase validation. Eti vile nimevaa watasema nini, leo watanitambua nimetoka kitenge na ka hairstyle. Hapana, hizo ni maturity bana. But a mature woman attracts respect. Respect. Wewe usiongee hivyo, unaona mama nani anakuja. Lakini kuna mama mwingine akikuja, vijana tu wanaendelea kumisbehave kwa sababu ni mama pia hana nidhamu. Na chagua amani over drama. Don't let gossip, jealousy and comparison steal your energy. Kuna negative energy wamama wanawekeana, negative energy ile yenye ukitoka hapo unaanza kuona vile nimesema. Unaanza kuona kwako, kumbe hakuna hii. Kwani mi naishi na wanaume wengine wanaendaga kazi, yeye anaendaga wapi? Hiyo sasa. Celebrate the women wakiwin. Maturity means knowing there is enough space for everyone to shine. Protect your energy like it is gold. Usiwache mtu chafu ingie kwa akili yako, ingie kwa nguvu, nafsi zako. Unaanza kuona vitu on the negative. Usiallow iende to that level. Love deeply, not desperately. Most women, hii ndoa iko na shida, hii mahusiano iko na shida. Next week unasikia ako na nyingine, kuonyesha tu huyu alibreak na yeye, I'm capable of generating another relationship even without you. Ukifika hapo, hiyo ni desperation, hiyo si, hapana, hiyo si maturity. Love should come from fullness, not fear of being alone. You teach others how to treat you by what you tolerate. Kama mahusiano imeleta shida, kaa ijulikane, ndoa imeleta shida, mahusiano imeleta shida, kazi imeleta shida. Kwani nini? You are not the first, by the way. You are not the first. Mature love, ile love maturely is built on respect, heshima, trust, teamwork, not control or dependency. Na pia balozi, Mama mtazamaji, build strong support system. Hii sasa nakubaliana nayo. Surround yourself with women who inspire, who challenge you, who uplift you. Mama, kuwa na marafiki wenzako wenye wanakuambia kwamba yes, Mrs. Ojimbi, you can start this business. Wanakuchallenge. Umeanzisha mpaka hapa, you can do it better. So fanya hivi na hivi na hivi, alafu mwezi wa 6 tukikutana next year, I want you to be at that level. Wenye wanakuuplift, usiwe na marafiki wa mama wenzako wenye wanakusaidia tu kubomoa au wanakusaidia kutuma missile. Leo mumetuma missile, kesho mnatuma atomic bomb, kesho hiyo ingine sasa mumeshika bunduki eti mnakuwa Kenya Army, muna shoot close range. Hapana, build strong support system. Surround yourself with fellow women who inspire you, who challenge you, who uplift you. Maturity is choosing. Maturity ni kuchagua genuine connections over popularity. Eti umejua, eti una trend kwa social media, eti unafanya nini? Unajua kuvaa vitu tight, vitu inakuacha vifua wazi. Hey, na kumbe saa hiyo unavunja kwako jamani. Strong support system. Rafiki ni ule rafiki anakuambia, "Ah, Ojimbi, umevaa vibaya. Mama Nancy, umevaa vibaya." Unaenda unamwambia kwa masikio, "Wewe Mama Nancy, wewe umejua, hebu umejiangalia kwa kioo ukitoka kwa nyumba? Hebu enda uchange, ni tight sana." That's the kind of connection support system ninaongea. Kuwa na subira katika maisha. Si lazima uwe na kila kitu yenye unataka, si lazima uwe na 7 seater kwako vile kwa nani iko, si lazima uwe na flat screen yenye ni digital vile kwa nani iko. Figure out, by a certain time, by a certain age mtakuwa mmepata hizo vitu. Umejua mko na hapa mnapambana na school fee, mnapambana hapa mnalipa plot polepole, mnataka kujenga, mnapambana, mnataka kusave, mna save pesa ya mawe ya lori kuje. Huyo mwingine mama anaangalia kwake, mtoto ako nursery. Wewe uko na mtoto university, wewe uko na watoto tatu secondary. You can't compare yourselves. So jua to compare, I'm at what level, I'm at what age. Maybe kuna vitu zingine ulikuwa nazo pia because of 1 2 3 sahii haiko. No, pitia tu hii vitu napitia sahii, somesha watoto, hiyo vitu tena itakuja hapa mbele. Hivyo ndio vile life iko. That's the kind of woman I'm addressing now. Hiyo vitu tu itakuja hapa mbele, mkimalizana na watoto mtabaki tena wawili tena. Mapenzi itarudi tu moto moto sawa sawa. This is the kind of woman I'm talking about here. I know you are looking at me. So this is the kind of maturity I'm speaking about. Growth takes time in healing, in career, in love, in self-discovery. Hizi vitu yote inachukua time. So be patient with life, huh? Stay consistent and kind of to yourself through every season. Lakini kila saa, kama huwezi tembea, crawl, kama huwezi tembea, kama huwezi kimbia, keep walking. Keep walking. Keep walking, but always move forward. Move forward. Usistagnate, move. Soma, tembea ikiwezekana. Unajua mwenye atembea anajua kwamba mama yake ndiye anajua kupika. Ng'oo, watu wanajua kupika hapa nje. Explore. Never stop learning. Mature woman keeps growing. She refines, She hardens. Her presence brings calm, not chaos. This is the kind of woman I'm speaking about today. Ni 89.2 FM radio yetu. Wewe na mimi daima tuko online. Balozi wangu, ukitaka kufanya biashara, piga nambari ya simu 0734 968010 ama 0720 0087 00, alafu tutakuwa tunafanya biashara pale na wewe pamoja. Ukikiwa town, kuja Lighthouse hapa Kenyatta Avenue, Lighthouse, first floor, room number 13, tuko pale. Kuja tutaku engage pale positively ili tuendelee pamoja. Tukiendelea kama radio station, we pia utakuwa unaendelea katika hiyo biashara yako na itakuwa Jambo nzuri sana na kuacha kwa mikono yake Lindsay Lucia kwa habari ya saa 7 baadaye. James Mbula ataingia kwa vibe zetu mpaka saa 10, alafu atadundisha ndani hapo kijana son of Jerry pale Eli mpaka saa 2 usiku, wakati atakuwa anapea tamu Ogola mjomba kwa sebuleni mpaka leo ikiwa ni Siasa Monday mpaka saa 6 usiku. Zote 9 10 ni kwamba keep healthy, keep respect, keep maturing, keep maturing, keep maturing each and every day. Thank you very much. 89.2 FM. Kwa Aurlus Mabele Embago, Embago balozi wangu. Watu should let's mature up, let people mature up, be a woman, be a man, let people mature up, mature up kabisa.
Katikati et fille de l'île de la Réunion. La Réunion, la perle de l'océan Indien, chérie, yeah, yeah.
Ebuta Joli Kiboko, Etusa. Ebuta Jérôme Milongo, Etusa. Ebuta Rémi Salomon, Etusa. Ebuta Dijon, Etusa. Awilo. Avance, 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 Kiboko, veuillez monter, veuillez monter, veuillez monter, veuillez monter.
Quelle à gauche, quelle à gauche, quelle à droite, quelle à droite, quelle à gauche, quelle à gauche, quelle à droite, quelle à droite, quelle à gauche, quelle à gauche, quelle à droite, quelle à droite.
Assis Mondé.
Safi balozi, umenipea kampani tangu saa 4 mpaka imefika saa 7 kamili. Kesho pia ni siku, let's tune in. Ikifika kesho, umenitumia message, umenitazama pale. I love you very much. Have a nice day. It is a new month. Na kuombea kwamba hii mwezi mpya ikupea a lot of energy. You overcome all your challenges. Challenges zote overcome zote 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 zote. Na uwe mtu mpya, mature, ile yenye ilikuwa inakuletea machangamoto, shikilia katika nafasi hiyo, alafu mambo itakuwa nzuri pale.